Ukiangalia performance ya Young Africans inaanzia katika mchezo dhidi ya TP Mazembe. Wanakuwa na performance nzuri sana, wanafanya ushindi, wanapata ushindi mzuri sana. Lakini wanaenda mchezo wa ugenini, wanaenda kukutana na timu ambayo kwa Mkapa waliweza kufungwa goli mbili, wanaenda kupata goli, nazungumzia na clean sheet. Kwa maana wanaenda kupata goli zuri kutoka kwa Aziz Ki. Maana yake ni kwamba Young Africans anaenda katika huu mchezo po dhidi ya MC Alger akiwa na confidence kubwa sana na uwanja wa nyumbani. Na ni mchezo ambao po tunaweza kusema kwamba hii sio finali tu, finali ishaanza kuanzia mchezo na TP Mazembe. Michezo yote kwa Young Africans anahitaji kuweza kupata point 3 ili mwisho wa siku aweze kujitengenezea mazingira mazuri kabisa ya kuweza kufanya vizuri. Na kikubwa zaidi ukiangalia kwa Young Africans kitu ambacho wanatakiwa waweze kukifanya sasa hivi, cha kwanza ni utulivu, kwa maana wanakutana na timu ambayo na wenyewe wanahitaji kuweza kupata point 3 licha ya Young Africans advantage kubwa ambayo anayo, kwa maana uwanja wa nyumbani, mashabiki watakuwa wamejitokeza kwa wingi. Naamini katika mchezo huu hapa po watajitokeza mashabiki wengi sana, kwa sababu nakumbuka mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe bila shaka kwa Mkapa kulikuwepo kuna magep, kwa maana ukiangalia unaona kuna njano, kuna kijani pale kidogo, kuna nafasi ambazo zilikuwa kwa Mkapa hazijajaa, lakini naamini mchezo huu hapa mashabiki watajitokeza kwa wingi na mwisho wa siku ongeza morali kwa wachezaji kuona wanaipambania timu yao. Na mwalimu kocha Ramovic po Sead Ramovic atakuwa hana kazi sana katika huu mchezo. Cha kwanza, wachezaji wenyewe tayari wanajua namna umuhimu wa mchezo upo vipi. Lakini pia tafsiri yake ni kwamba kama watapata nafasi ya kuweza kufuzu katika hatua ijayo, itaongeza nazungumza heshima kubwa sana kwao, kwa wachezaji, hasa kuzungumzia kwa mashabiki, lakini pia kwa Young Africans ambacho wanatakiwa waweze kufanya katika mchezo huu hapa, ku maintain ile nazungumzia performance ambayo wanao. Ukiangalia mchezo wa mwisho wamekuwa na performance nzuri sana, na kuelekea katika mchezo huu hapa naamini kocha atakuwa ameandaa timu yake katika hali ya ushindi na mwisho wa siku aweze kupata matokeo. Wanaenda kukutana na MC Alger, kwa vyovyote vile mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa Young Africans hii hapa po ambayo ina Pacome, ambayo ina Dube, ambayo ina Mzize, ambayo unaiona kabisa iko katika ubora mkubwa sana. Tunaona sasa hivi Chama ameweza kurejea katika kikosi. Tafsiri yake ni kwamba mwalimu ana option kubwa zaidi ya kuweza kuamua namna gani ya kuweza nani anaanza na nani anaweza akaisaidia kuweza kuipa matokeo Young Africans.
Ndio.
Angalia Young Africans msimu uliopita kama unakumbuka ilifikia katika hatua ya robo, moja ya timu ambayo ilikuwa imefanya mafanikio makubwa sana. Na kumbuka wakati msimu hapa wanaingia katika mashindano haya, nafikiri malengo makubwa ukiangalia namna ya usajili ambao wameweza kuwafanya, kina yao wanaingia katika kikosi, angalia Pacome wanaingia katika kikosi. Maana yake ni kwamba tulikuwa tumeishia katika hatua robo, tunataka tuende katika nusu finali. Kwa Young Africans nafikiri kuingia katika hatua ya robo finali watakuwa wamerejesha kile ambacho waliweza kukifanya. Nafikiri malengo makubwa sana ambayo Young Africans wanahitaji kuweza kuyafanya sasa kuweza kufikia katika hatua ya nusu. Na ukiangalia katika kikosi cha Young Africans po unaiona kabisa Young Africans kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufikia katika hiyo hatua. Na kikubwa ambacho nakiona Young Africans, kama utakuwa wana utulivu mkubwa hapo mchezo huu hapa unaweza kuwa na surprise kubwa sana. Unaweza kuwa na surprise kubwa kwa maana kwa Young Africans kama Pacome atakuwa na performance yake nzuri, kama Mzize atakuwa na performance yake nzuri, Dube akawa na performance yake nzuri, po ile combination ya pale mbele ikawa na combination nzuri, defensing ikawa nzuri, viungo pale Aucho na Mudathir wakawa katika ubora wao, tunaweza tukashuhudia mambo makubwa sana ambayo Young Africans wanaweza kayafanya.
Yes, surprise kubwa sana. Na endapo Yanga akapoteza mchezo huu, nataka nikwambie kitu kimoja, wachezaji wataathirika kisaikolojia pakubwa sana.
Sio wachezaji tu, sio wachezaji tu.
Na si, yani kwa sababu hii kitu sio kwamba kwa sababu waende na matokeo, no. Simaanishi kwamba waende na matokeo. Lakini wao wana option kubwa. Tunavyosema kama finali, maana kwamba kufa kupona waingie robo finali.